Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, risalatuna al-yawm, barua yetu au meseji yetu ya siku hii ya leo, tutazungumza kwa ufupi kaifa nastakbil as-sanata aljadidata lilhijra, vipi tutaweza kuupokea mwaka mpya wa Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, kuna i'tibarati mutaaddida, kuna mazingatio au kuna njia nyingi za kuweza kupokea mwezi huu, mwaka huu wa Kiislamu. Jambo la kwanza, al-i'tibar bimururi al-ayyam, tufahamu kwamba masiku yanakwenda, kila siku zikenda ndio umru unakuwa unapungua. Fa inna ajalata zaman tadur, haraka ya zamani inakwenda. Wa qitar al-umri yamdhi, na treni la umri wa miaka binadamu unakwenda. Wa ayamu alhayati tamurru, na maisha ya masiku yanakwenda. Faman, kutokana hivyo, man minna yataamal fi dhalika jayidan, nani kati yetu sisi ataweza kuzingatia hilo vizuri? Kutokana hivyo, ndugu zangu Waislamu, fa'tabiru ya ulil absar, zingatieni enyi wenye macho na mazingatio. Ndugu zangu Waislamu, al-ayyam wal-layali, masiku yanaondoka hayo, nahnu naqta'uha, na sisi tunayakata, ila dari al-akhirah, ili kuelekea akhera. Kwa hivyo tunachokizingatia hapa ni kwamba safari inakaribia ya akhera, masiku yanaondoka, yana maana kutupa sisi meseji kwamba umri unaondoka, tunahitaji kuzingatia yale ambayo tuliyafanya kipindi cha nyuma. Ndugu zangu Waislamu, yukallibu Allahu al-laila wan-nahar, Allah anauleta na kuzungumsha usiku na mchana. Inna fi dhalika, hakika katika hilo, la ibratan liuli absar, ni kuna zingatio kwa wenye fikra na ufahamu wa hilo. Kwa hivyo, ya ibn Adam, inma anta ayyam kullama dhahaba yawmun dhahaba ba'dhuka. Mmoja katika Abu Darda huyo anasema radhiallahu anhu, ewe bin Adam, hakika wewe ni masiku, kullama dhahaba yawmun, kila siku ikiondoka, dhahaba ba'dhuk, basi baadhi yako inakuwa ishaondoka. Yani kila siku zikiondoka umri wako unaondoka, unamalizika na kuelekea akhera. Ndugu zangu Waislamu, vile vile tufahamu jambo jingine, al-i'tibar thani, zingatio la pili, au vipi tutaweza kupokea mwaka huu. Tuzingatie kwamba atafaul wal istibshar bil khair, tuwe na matumaini na kubashiriana mambo ya kheri. Kwa hivyo, ma ajmala wa nahnu fi bidayati hadha al-am natafaalu bil khair wa nastabshir bi anna qadim ayyam afdal wa an nantaliq bi ruhi jadida, ruhu tafaul wa tahaddi. Ndugu zangu Waislamu, tuwe na bishara nzuri kabisa na tufahamu kwamba mwaka huu utakuwa ni mwaka mzuri, matumaini yetu itakuwa ni kuna kheri, na tunajibashiria kwamba yanayokuja yatakuwa mazuri zaidi, na tunaondoka katika roho nzuri na roho yenye matumaini na yenye challenge nyingi sana. Aisha, Bibi Aisha radhiallahu anha anasema, kana yu'jibuhu alayhi salatu wassalam alfal hasan wa yakrahu tayr. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda kuwa na matumaini mazuri kabisa, na alikuwa anachukia sana kwamba mtu kukata tamaa na mengineyo. Kwa hivyo dhurufu zitakuwa ni nyingi, lakini tuendelee na kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba yeye bado atatusaidia na kutatulia matatizo yetu na shida zetu na kuondolea maradhi na matatizo yaliyoenea katika kipindi hichi. Ndugu zangu Waislamu, jambo la tatu ambayo muhimu, atakhtit as-salim li a'mali. Kila mmoja aweke mikakati, aweke njia nzuri zenye usalama katika kutenda kwake matendo yaliokuwa mazuri, yani ajipange vizuri, afanye kwamba mwaka huu yale yaliyonipita, yale niliyokosa na mengineyo, basi kipindi hichi awe musari' fil khairat, yuko mbele katika kutenda kheri, katika kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kuacha makatazo yake, ili aweze kufanikiwa na ajue kwamba umri hauaminiki, uhai hauaminiki. Kwa hivyo awe ana takhtit ma huwa khairu muinu laka linajah fi lusul ila ahdaf, iwe kuna takhtit, mpangilio maalumu, mikakati maalumu ambayo yana kheri yatakayokusaidia wewe katika kufaulu na kufikisha katika malengo yalikuwa mazuri kabisa. Ndugu zangu Waislamu, tufahamu vile vile jambo jingine tuweze kupokea na kufahamu mwaka huu kwamba ni tujue au tufahamu kwamba atakwim alislami, kalenda la Kiislamu ndilo lililokuja katika kipindi hichi baada ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhama Makka kuelekea Madina Munawwara, na hii inatupa funzo kwamba baada ya misukosuko na da'wa aliyoilingania mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na misukosuko mbalimbali na shida alizozipata, mitihani ya huku na huku, kupigwa mpaka kufukuzwa katika mji wake, basi mpaka akapata usalama na amani na kuingia katika mji mtukufu, mji wa Madina Munawwara. Kwa hivyo hii ni kuonyesha kwamba kalenda la Kiislamu liliingia katika kipindi hichi. Tuna umuhimu kuweza kufahamu mwezi wa Kiislamu na tarehe zake na kutekeleza wajibu wetu. Wallahu a'lamu ahkam.